Hello, hello, hello. Rafiki, asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Next Level Mentality. Ni wiki nyingine tena na tuna episode nyingine kabisa mpya ambayo tunaendelea nayo wiki hii. Endelea kuwa mwanafunzi bora. Karibu darasani tujifunze. Naamini itakuwa ni wiki ya baraka na itakuwa ni episode yenye kukubariki wewe na maisha yako na yenye kukupa ufahamu bora kabisa wa neno la Mungu. Karibu darasani, karibu tujifunze. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kumkaribisha mwingine pia. Usisahau kusubscribe, like na kucomment pale ambapo unaona umebarikiwa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza neno lako. Tunaomba na kupokea kwamba neno lako linakuwa wazi kwenye fahamu zetu, linapochambuliwa kila mmoja anaelewa, na mwisho wa siku kila mmoja anajengwa, anaifurahia kazi ambayo Kristo ameifanya katika uhalisi wake. Tunaomba na kupokea kwamba maneno yako hayatakuwa ya kawaida tu kwetu, lakini yana uwezo wa kubadilisha fikra zetu na nia zetu ili zimfananie Kristo katika utendaji wake wa maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu, amen. Karibu kwenye darasa letu. Nafikiri nimebakiza topiki mbili hivi ili kumaliza Introduction to God's Standard for Introduction to God, Introduction to God's Plan for Salvation. Kwa hiyo tumebakiza topic kama mbili kabla ya kuanza topic nyingine. Sasa kama tutaweza leo tutamaliza mbili. Lakini haijawahi tokea. Nafikiri kuna sehemu nimefanikiwa kufundisha sehemu na topic mbili darasa la Jumanne, lakini kwenye darasa kama hili naonaga notes zinakuwa zinatanuka kujaza muda na have only one hour. Lakini wiki iliyopita tuliangalia mwamini amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kile alichopokea maana yake amepokea baraka zote za rohoni. Akasema a believer is blessed with everything God can bless with. Tuko pamoja eh? Au ni kwa kitu kingine? In fact sio wiki iliyopita, wiki ile nyingine. A believer is blessed with everything God can bless with. Kwa hiyo ni wiki iliyopita eh? Ah, sawa. Ni watu wa Jumatano ndio sikutana nao wiki iliyopita. Yeah, na watu wa Jumanne. So, kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia hiyo mwamini amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na tukaona baraka za rohoni zinatokana na nini? Kazi ya Yesu Kristo, mateso, kufa na kufufuka kwake. Na zilikuwa well explained na maandiko. Ninajua kama sio mimi peke yangu, Wakristo wengi wana tabia ya kunyanyua vichwa kusoma kitu. Kwa hiyo wakiona neno baraka za rohoni wanazipa tafsiri walivyo navyo. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunajua baraka za rohoni ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini kuna wakati vilikuwa havionekani. Kwa kuna namna ya kufanya vionekane. Kwa mfano, tulikuwa tunaamini kama wewe ni mgonjwa una afya yako ya kiroho. Kwa hiyo ukiwa kuna namna ya kuconvert afya yako ya kiroho ije mwilini. Rafiki yangu mmoja, he was my mentor, alisema kitu kimoja, akasema kila kitu unachokiona mwilini kina cha rohoni chake. Kwa hiyo akasema kama mtu anataka mume, maana yake kwenye ulimwengu wa roho yupo. Kwa hiyo inabidi afanye nini? Amvute awe physically. Hizo kanuni za kumvuta sasa ndo kimbembe. Kama unataka gari, in fact kila mtu ana gari lake liko kwenye ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo hizo Mungu ameachilia kila kitu anachokitaka kwenye ulimwengu wa roho, na unatakiwa tujue namna ya ku sasa hizo namna ndio changamoto. Lakini kama ukituliza kichwa kwenye maneno ya waandishi wa Biblia kwenye Waefeso 1:3 tuliona baraka za rohoni zimetajwa pale chini yake. Si ndio eh? Ya ametuita akatuhamisha akatuita watu ufalme wa mwana wa pendo lake, akazungumza habari za kusamehewa dhambi, habari za kuwa watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, vitu ambavyo ni they are all spiritual. Na unagundua baraka za rohoni zote ni kwanza ni not tangible na haziwezi kuwa converted to tangible. Kwa mfano msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi hauonekani. Angalia msamaha wa dhambi wangu bwana. If there is a tangibility of it, which au physical kuonekana kwake itaonekana kwenye mwenendo.
Now the way you unavyowachukulia watu wengine, the way you forgive, that's the only way to convert spiritual blessing into physicality, yet not very physical. Sababu nikikusamehe inawezekana isionekane, lakini I have now my Christian conduct. Kwa sababu sina hatia mbele zake, there is a way I judge other people. Umeelewa maana yake? Yeah, inakuja tu kwenye conduct, ni mwenendo. Lakini car is not in it. Shamba is not in it, kazi is not in it, mume mke is not in it, kama ni baraka za rohoni. Baraka za rohoni ni za rohoni kweli kweli, na tukaona zinapatikana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo mtu anaweza ku access lazima awe wapi? Ndani ya Kristo. Hiyo ndo Paulo anapozungumza kwenye Waefeso 1 mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Akaanza kueleza ametuneemesha katika huyo mpendwa, akatuhamisha, ambayo tangu misingi ya ulimwengu alituita, alitangulia kutuchagua ili tuwe watu wasio na hatia mbele zake. Hivyo vitu vyote ni benefit ambavyo only a believer can access. Kwa hiyo tukamaliza kwa kusema chochote ambacho inaitwa spiritual blessing an unbeliever doesn't have. Kwa hiyo kama gari asiyeamini anayo na mwamini anayo, hiyo haiwezi kuitwa spiritual blessing. Kwa spiritual is only available for a spiritually alive person, mtu ambaye anaishi katika roho, maana yake roho yake ina uzima au amepokea Yesu Kristo. Kwa leo tunaangalia kitu kimoja. Kwa nini nataka tufanye viwili? Kitu kimoja. Nimeweka hivi kitu kimoja. Well, inawezekana tutafanya viwili leo. Okay. Tuangalia juu ya jambo lingine ambalo mwamini ni asili yake, ni a believer is God's gift to his son. Mwamini ni zawadi ya Mungu kwa mwanaye. Tutasoma mistari kadhaa ambayo Biblia ina describe. Sasa ukisema mwamini ni God's gift to his son, cha kwanza kabisa popote ambapo pana utoaji tunaangalia nini? Ukarimu wa mtoaji. How far is a giver give? Ni muhimu sana kujua ukarimu wa mtoaji ili ujue anachokitoa kinakuaje. Unaona eh? Yohana 17 mstari wa 6. Yesu anazungumza maneno ya msingi sana hapa. Tutasoma mstari wa 6 afu tutaruka 11 na 12 kwenye John 17. Yohana 17 mstari wa 6, 11 hadi 12. Kuna maneno ya msingi sana Yesu anazungumza hapa. Anasemaje? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. This is a place ambao maombi ya Yesu yamerekodiwa. Kama unajuaga. Najua wengi wanafikiri sala ya Bwana ni ile ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo mtu alikuwa amemuuliza Yesu, tufundishe sisi kusali. Sawa eh? Na safari ndefu ya kuchambua sala ya Bwana. Lakini sala yenyewe ambayo Yesu aliomba iko Yohana 17. Na sehemu kubwa amezungumza habari za kazi yake kwenye hiyo sala. Amezungumza wawe na umoja kama sisi tuwe na umoja, nimewaombea wengine ambao wako hapa wataamini, wale watakaowaambia baadaye Injili. So that's the prayer of Jesus. Lakini kwenye mstari wa 6 anasemaje? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako amelishika. Anasemaje 11? Wala mimi simo tena ulimwenguni. In fact, Jesus was speaking this before resurrection. Kwa hiyo lazima uelewe matumizi ya maneno yake. Simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Hiyo ni mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni. Angalia, walikuwa wako ukanipa mimi. Umeelewa hiyo maneno eh? Hiyo ndio nazungumzia gift hapo. Walikuwa wako ukanipa mimi. So a believer is a gift to Jesus. Mbona hiyo maneno eh? Okay, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. 12. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Hapo itakuwa ni Yuda mla sukari yote.
Judas Iscariot ndio alikuwa anazungumziwa hapa. Okay. Kwa hiyo anasema wale ulionipa katika ulimwengu walikuwa wako ukanipa mimi. That's point namba 1. Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Anasema jina lako ulilonipa, nikawatunza wala hapana mmoja aliyepotea. Okay, kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba wale alionao amepewa, kwa ni zawadi. Gift. Given ni kitenzi ambao gift ndo zawadi. Ukirudi nyuma kwenye Yohana 6, hii ni Yohana 17. Yohana 6:37, John 6:7 37, anazungumza the same thing juu ya wale watakaomwamini. Angalia maneno aliyotumia. Wote anipao Baba watakuja kwangu. Umeona anipao Baba eh? Anipao is to give. Maana yake tayari ni gift. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Naomba angalie msisitizo wa maneno. Yeyote anayeenda kama zawadi kwake atamtunza, kwa maana ya sitamtupa nje kamwe. Sawa eh? Sawa. Aha, kwa kuna uhakikisho kwenye kwenda kwa Yesu. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje. Angalia kwanza, sitamtupa nje ni kitu kizuri, au sitamtupa nje kamwe ni uhakikisho. Kuna assurance eh? Sitamtupa nje. Mtu akikwambia sitakutupa nje, cool. Sitakutupa nje kamwe, great. Ni hakikisho eh? Yeah. Kwa ukiona umetupwa nje ya Yesu, tukuulize ni Yesu gani? Au nyinyi mnaonaje? Sababu yeye ambaye amesema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Nasikiza msisitizo wa maneno. Do you have English there? Somea Kiingereza cha 6:37.
All that the Father gives me
All that the Father gives me will come to me,
will come to me, and the one who comes to me,
and the one who comes to me,
I will certainly not cast out.
yeah, I will certainly not cast out.
Certainly not cast not.
Okay, ngoja tuangalie neno kamwe pale. Neno kamwe ni neno la msingi sana. Mimi napenda sana misisitizo. Sababu napenda uhakika. John 6:37. Hivi sija hapa application ya kucheki Kigiriki na Kiebrania. Nafikiri after this class na after hii series tutaanza series nyingine ya kucheki namna ya kuchambua maandiko. Asemaje? And all that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Hii King James. In no wise cast out. Neno in no wise ni ile ambayo tumetumia kwenye Yohana 10:28. Nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Neno in no wise na neno kamwe pale zinafanana. Kwa Kiswahili imepatia kamwe kamwe zote. Ni maneno mawili ya Kigiriki ou me. O U na M E, ou me. Ambayo niliwaambia maana yake ou me ni double negation. Ina msisitizo ya power, ina msisitizo ya time. Ina msisitizo wa nguvu na ina msisitizo wa muda. Sasa ngoja niwape maana ya ou me kirahisi. Ou me maana yake ni not at any time, not by any means. Kwa neno sitamtupa kamwe inabeba timelines. There is no time ambayo itatupa huyu mtu atatupa nje. Ndio maana ou me. Lakini pia there is no way ambayo mtu atatupa nje. So hakuna namna. Kwa kama unatafuta namna kukuruka, lakini hakutakuwa na namna. Kama unafikiri ita expire, itafika mahali atapotea au atatoka mikononi mwake, hakuna namna. Hakuna muda, no time. Kwa hakuna mwanya wa muda na hakuna mwanya wa namna. Iko sawa eh? Sasa yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Kwa tayari kuna hakikisho. Kwa unaweza kusema mikononi mwa Yesu, kama wewe ni mwamini, mikononi mwa Yesu tuna uhakika wa usalama na kutunzwa kwetu tusipotee. In the hand of Jesus there is assurance of what? Protection and preservation. No one can perish in his hand. Or no one will get lost, kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida tu, atapotea mikononi mwake. Kwa aliyepatikana mikononi mwa Yesu hatatupwa nje kamwe. Kwa Yesu mwenyewe amesema hatawatupa nje kamwe. Okay. Kwa Yohana 10:27 hadi 28 ambayo ndio tulisoma ile. Nitoa mfano wa mstari wa 28, tunaweza kusoma mpaka 29. Anasemaje? Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Wala okay, nami nawajua nao wanifuata. 28, nami nawapa, au kondoo wake, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Umeona? Nami nawapa uzima, angalia uzima wa aina gani? Milele. Ni msisitizo tayari. Nami nawapa uzima wa milele, alafu wala hawatapotea muda gani? Kamwe. Angalia usisitizo tena. Wala hakuna mtu atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Hakuna. Kwa kama natumia kanuni rahisi ya kuangalia matukio na uhakikisho, ningesema hivi. Kwa mfano ningesema hivi: nami nawapa uzima. The good thing, eh? Si ndio, eh? Nikishaongeza milele imekuwa nzito. Iko sawa? Wala hawatapotea. It's a good thing. Wala hawatapotea kamwe ina uzito. Hawatapokonywa katika mkono wangu. Asemaje? Wala ni tofauti na wala hakuna mtu. Ukishasema hakuna mtu, naambiaga kuna vitu vingine huwezi kutafsiri. Hakuna maana yake hakuna. How do you tafsiri hakuna? Nisema hakuna mtu maana yake hakuna. In fact Kiingereza neno hakuna pale haijaongeza mtu. Kwenye hiyo Yohana 10:28